Hatimaye dawa ambayo inaaminika kuwa inatibu ugonjwa wa COVID-19, nazungumzia ugonjwa wa Corona, imeweza kuwasili kutoka kisiwa cha Madagascar. Kama utakuwa unakumbuka, hivi karibuni nchi ya Madagascar pamoja na rais wake ambaye anafahamika kwa jina la Andry Rajoelina aliweza kutangaza kwa kusema kwamba wamegundua na wanayo dawa ambayo ina uwezo mkubwa wa kuweza kutibu virusi vya Corona, na tukaona mwishoni mwa wiki iliyopita ambapo Mheshimiwa Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli aliweza pia kugusia swala hilo, akasema kwamba ataagiza ndege ambayo itakwenda kuchukua dawa na kisha kuileta. Vile vile kabla ya kuja Tanzania kujua hasa ni nini kimejiri, nchi pia ya Equatorial Guinea tumeona na yenyewe pia rais wake ameshatuma ndege na jamaa tayari wameshachukua mzigo wa kutosha kabisa, wamechukua takribani tani 1.5. So twende Tanzania. Katika upande wa Tanzania ni kwamba Rais John Magufuli kama alivyosema kwamba ataweza kutuma ndege ambayo itakwenda kuchukua dawa hiyo ambayo inaaminika kuwa na uwezo wa kutibu virusi vya ugonjwa wa Corona. So ukimnukuu pia rais wa Madagascar alisema kwamba dawa hiyo ina uwezo wa kutibu Corona na pia ikaleta matokeo mazuri kwa muda wa siku 7, yani inamaanisha wiki moja. So, serikali ya Tanzania leo imepokea kutoka serikali ya Madagascar msaada wa dawa zinazofubaza virusi vya Corona. Haya yamefanikiwa ikiwa ni siku 5 tu zimepita toka Rais Magufuli alipoweza kusema kwamba nimeshawasiliana na Madagascar na kuna dawa ya Corona wameipata, nitatuma ndege hiyo dawa ije hapa tutumie dawa. Tuombe Mungu bila kuchoka na ugonjwa utaondoka tu. Hiyo ni moja ya kauli ambayo Rais John Pombe Magufuli wa Tanzania aliweza kuiongea. Na vile vile pia akaenda kusema kwamba Watanzania Corona isitutishe. Inawezekana kuna watu wengine wamekufa kwa sababu ya hofu tu. Viongozi wa dini msitupotoshe. Nampongeza Mufti, amesema kwamba sisi tutaendelea kufunga, Watanzania tusimame imara, tumeshashinda hii vita. Mwisho kumnukuu Rais JPM. Vile vile pia tukaona kwamba vyombo mbalimbali pia vya habari duniani vimejaribu kuripoti vikijaribu pia kujaribu kumuongelea Rais Magufuli kwa kitu ambacho ameweza kukifanya. Tumeona kwamba Rais Magufuli ni moja ya rais, unaweza kusema ni rais pekee duniani ambaye hajakurupuka katika kufanya maamuzi kutokana na janga la Corona. Kwa sababu toka janga la Corona limeweza kuingia, tumeona nchi nyingi sana zimeweza kupitia lockdown, lakini nchi ya Tanzania tumeona haikuweza kuwekwa under lockdown, mbali ya kwamba ilikuwa pia na yenyewe ina maambukizi ambayo ni tofauti pia na nchi nyingine ambazo maambukizi yao yalikuwa yanalingana zikaweza kuwekwa lockdown. Nchi kama Kenya tumeona watu pia wameweza kuwekwa under lockdown, Uganda, lakini ukiangalia kwa maambukizi yao na ya kwetu yanalingana. So hiyo pia ni moja ya sifa kubwa ambayo Rais Magufuli pia ameweza kujizolea katika mataifa mbalimbali, wakijaribu kusema kwamba ni rais ambaye yuko smart, hakurupuki katika kufanya maamuzi. Na hata hivyo tumeona pia kuna baadhi ya nchi pia hususan kama nchi kama taifa kubwa la Marekani ambalo liliweza pia kutangaza kuwa under lockdown, lakini tunaona sasa hivi karibuni na wenyewe wana mpango wa watu kutoka nje wakirudi mule mule ambamo Rais Magufuli alivyofanya, kwamba watu kitu ambacho wanatakiwa sasa hizi ni kwamba kila watu wanapoenda katika shughuli zao za kila siku wanachotakiwa kufanya ni kuweza kuvaa barakoa. So watu wamejaribu pia kumpongeza Rais Magufuli kwamba ni mtu ambaye amefanya maamuzi ambayo hajakurupuka. So all in all ni kwamba mzigo tayari umeshaingia, ni dawa ya COVID-19 ambayo imetoka katika kisiwa kimoja, moja ya visiwa vikubwa sana barani Afrika ambacho kinafahamika kama Madagascar. Kule wenyewe kama walivyotuambia kwamba wanaamini kwamba hiyo dawa ina uwezo mkubwa sana wa kutibu maradhi ya Corona. So mzigo umeshaingia Tanzania, nadhani kinachofuata ni utaratibu wa jinsi gani dawa hiyo inaweza ikaanza kutumika au kugaiwa katika mahospitali ili kuweza kuwasaidia kuwatibu wagonjwa ambao wameathirika na virusi hivyo. Wakati hayo yote yakiendelea, tunaona kwamba katika taifa la Marekani ni moja ya taifa ambalo virusi vya Corona wameweza kuathirika sana kutokana na virusi hivyo. Tumeona pia uchumi wa taifa hilo umeweza kuyumba kwa kiasi kikubwa, japokuwa ni karibia dunia nzima, nchi zote zimeweza kuathirika kutokana na virusi vya Corona. Vile vile tukaona kwamba shirika la afya la dunia WHO limeweza na lenyewe pia kutoa takwimu zake wakiashumu kwamba barani Afrika maambukizi ya virusi vya Corona katika mwaka huu wa kwanza kuna uwezekano vikafikia zaidi ya milioni Moja. Vile vile pia wakadai kwamba watu watakaokufa na virusi vya corona katika bara la Afrika wanaweza wakarange kutoka, wanamaanisha wanaweza wakaanzia kati ya 83,000 mpaka watu 190,000. Hayo ni makadirio ya WHO wakidai kwamba katika ndani ya mwaka mmoja basi idadi hiyo ya watu inaweza ikawa ndio wakapoteza maisha kutokana na virusi hivyo, huku wakidai kwamba waathirika wanaweza wakafika zaidi ya milioni 1. Vile vile pia kuna propaganda za hapa na pale na maneno ya kurushiana kati ya Rais Donald Trump wa Marekani akiwa akishirikiana na waziri wake ambaye anafahamika kama Mike Pompeo, wakidai kwamba nchi ya China ndio waliohusika katika kutengeneza virusi hivyo vya COVID-19, na hii yote tu ni kwa ajili tu ya kuweza kuathiri uchumi wa dunia. Vile vile wakadai kwamba ushahidi wa kuthibitisha hilo wanao tu, wanasubiri muda ufike waweze kulithibitishia dunia kwamba ni nini hasa ambacho Wachina wamefanya mpaka wakaleta ili janga. Na vile vile tena katika upande wa China pia tumeona nao wenyewe pia wanatupia lawama nchi ya Marekani wakidai kwamba wao ndio waliweza kwenda kuvipandikiza virusi vya COVID-19 katika mji wa Wuhan, ambapo wanadai kwamba wanajeshi wa Marekani ndio walikwenda kuvisambaza kule. So hizo ni taarifa ambazo nilikuwa nazo kwa wakati huu. So ninachokwambia ni kwamba stay with us kwa update na habari za matukio tofauti yanayokuwepo yanaendelea kutokea.